BMG pamoja daima.
Hili tatizo la malipo la pamba kama Oktoba mwishoni litakuwa limekwisha. Lakini sasa hivi crash program ndani ya wiki moja, watendaji lazima mkajue kila kata, kila kijijini kule kuna pamba kiasi gani zisogee kwenye AMCOS au mabwana waje wazipulu, wazitoe. Kwa hiyo lazima iwe ni program inayofanywa na ofisi ya mkuu wa wilaya, watendaji, yani iwe ni kazi ya pamoja. Sawa? La pili, tumetengeneza utaratibu wa call sheet ambayo watendaji wetu wa kata na maafisa kilimo mtaitumia. At least kwa siku mtembelee wakulima watano. Mjadili nao, mjue shida zao na mtafute suluhisho ya matatizo yao. Nyinyi watu hapa mtakiwa mpate shida. Kukiwa na mdudu wale pale wako. Ngeni na mkurugenzi, sidhani kama akiambiwa kuna tatizo la mkulima kijiji fulani atashindwa kutoa gari. Mmenielewa? Lakini inawezekana msijaze fomu ya per diem ya siku hiyo. Hii ndio opportunity cost wakati tunajenga mfumo. Mmenielewa? Lakini kwa hiyo mimi nawaombeni watu wa TARI, toeni support kwa hawa watu. Lazima hapa iwe ni center of excellence. Wilaya hii iwe ni center of excellence. Tumesema tuna establish mfumo wa call sheet, si ndio? La pili, tumekubaliana kwamba ndani ya wiki moja lazima hizi idadi ya pamba iliyoko kwa wakulima ikusanywe kwenye AMCOS, magari yaende yakachukue. La tatu, tumekubaliana AMCOS malipo yao yote ambayo hayajalipwa ya pamba iliyochukuliwa ya AMCOS yarudi kupitia benki na mkuu wa wilaya asimamie hili. Halafu wakulima waliokopwa fedha zao na viongozi wa AMCOS kwa ajili ya shughuli za AMCOS warudishiwe fedha zao. Na at least katika msimu huu kila AMCOS ibaki na shilingi 50,000 katika akaunti. Sawa? Tumekubaliana TARI kwa maana ya Ukiriguru kushirikiana na halmashauri iandaliwe semina ya mafunzo ya watendaji wa kata, wa vijiji na maafisa kilimo kabla ya msimu huu kuanza wa kilimo. Iwe ni one day session kutokana na program mtakapoipanga wenyewe, ili hawa watendaji warudi kwenda kuwafundisha wakulima kule vijijini. Tumekubaliana call sheet, at least mkulima mtendaji atembelee wakulima wangapi? Watano kwa siku. Tumekubaliana kwamba lazima tuweke target ya zao kwa kila zao kwa kuangalia mwaka huu tumezalisha nini, tunataka mwaka kesho tupate namna gani, kiwango gani cha uzalishaji. Tumekubaliana msimu ujao AMCOS hizi sio zisimamie tu pamba, zisimamie na mazao mengine yaliyoko pale katika kata husika, lakini sio kusafirisha kupeleka kwenye ghala kuu la warehouse system receipt. Ule mfumo wa warehouse receipt system unavyo operate urudi kuwa localized kwenye kata. Sijui tumeelewana? Tumekubaliana AMCOS sio dalali. AMCOS ni facilitator wa kukusanya mazao ya wakulima, kuyaweka pale, halafu wanunuzi wanaenda pale kuyanunua kwa mnada. Sawa jamani? Hili nalo tumekubaliana. Sawa? Tumekubaliana kwamba AMCOS zianze utaratibu wa kuhifadhi fedha benki, na tumekubaliana benki hizi CRDB na NMB, na mimi nawashukuru sana kwa commitment hii. Mnaenda kuanza process ya kuwafungulia akaunti wakulima ambazo zinakuwa free of charge. NMB itatumia ChapChap account, si ndio tunaita hivyo? Na CRDB mnatumia Fahari account ambazo zitakuwa connected na simu. Kwa hiyo mkulima akishafungua bank account yake anaweza kujihudumia mwenyewe kwa kuchukua fedha yake akiwa kijijini kwenye simu yake bila yeye kusafiri kuja wapi? Misungwi mjini. Sijui tumeelewana jamani? Haya ndiyo makuu ambayo tumekubaliana. Tumekubaliana la mwisho wizarani na watu wa mrajis watakaa kupitia mfumo wa gharama kati ya union na ushirika na AMCOS na chama cha msingi Ili kuangalia wapi tunaweza kupunguza gharama na kuzistreamline hizo operation cost ili AMCOS ziweze kuwa strong. Lingine tumekubaliana mzi-evaluate hizi AMCOS pale ambapo kuna umuhimu wa kuziunganisha. Kama AMCOS hii uzalishaji wake ni mdogo sana, ni uneconomical, mziunganishe ili ziweze kutumia infrastructure moja na kufanya AMCOS ile kuwa strong. Sawa? Tumekubaliana sisi kama serikali tunaanza bulk procurement ya viuatilifu. Tumekubaliana maafisa ugani na watendaji kuhakikisha kwenye pamba tunatumia best practice kwa kutumia kamba ili tuongeze yield kutoka 250 kwenda angalau kwa eka kilo 500 wastani, na hii ndio itakayowapima watendaji ili tuongeze mara mbili uzalishaji mwaka kesho.